Za magazeti ambapo kubwa katika gazeti la Daily News lililoko mezani ni 40 wakamatwa kuhusiana na ukwepaji wa kodi wa kutoa makontena bila ya kulipiwa ushuru. Na katika kipindi cha siku 7 ambazo zilikuwa zimetolewa na Mheshimiwa Rais, jumla ya bilioni 10 zimekusanywa na TRA miongoni mwa kati ya bilioni 80 ambazo zinadaiwa kukwepwa na walipa kodi. Habari nyingine inasema wanne wakamatwa kuhusiana na tukio la uporaji lililofanyika katika benki eneo la Chanika jijini Dar es Salaam. Na hiyo ndio habari ambayo imechukua nafasi ya kwanza katika gazeti la Daily News ukurasa wa mbele. Mtanzania kwa upande wake, mawaziri wa JPM waibua maswali, ndivyo linavyoandika Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele. Umea wazidi kuivuruga CCM na Chadema, linaandika Mtanzania. Watuhumiwa 40 wa makontena wawekwa rumande, wakwepa kodi walipa bilioni 10 TRA. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Habari Leo linaandika makontena yaliyokwepa kodi yazidi kuongezeka, uchunguzi bandarini wabaini mengine 58 yaliyoyeyuka, kigogo mmoja atorosha 329 peke yake atafutwa, mabilioni zaidi ya kusanywa siku 7 za wakwepa kodi. Kinana amvaa Lowassa Arusha, Jaji Lubuva naye awaonya wanasiasa kutoingilia kazi za NEC. Na ukurasa mbele ya gazeti la Habari Leo umepambwa na picha inayomwonyesha makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akizungumza jambo na balozi wa Malawi nchini Hawa Ndilowes alipofika ofisini kwake Ikulu jijini Dar es Salaam kwa mazungumzo. Uhuru linaandika katibu mkuu ardhi aingia matatani, adaiwa kujiuzia shangingi kwa bei ya kutupwa, ni baada ya matengenezo ya mamilioni ya shilingi. Mwenyewe ashindwa kulizungumzia sakata hilo. Kuhusiana na sakata la kontena, watu 40 katika nyavu za polisi, 26 wafanyakazi wa TRA, kigogo atoweka, donge nono la tangazwa. Kinana mjibu Lowassa, ndivyo linavyoandika Uhuru. Jambo Leo linaandika mawaziri waliotemwa walonga, wahamiaji haramu wageuzwa dili da, wahifadhiwa kwa shilingi 150,000 kwa siku. Idara ya uhamiaji sasa ya chechemaa. Majira linaandika wasomi wampa mbinu Magufuli, siku 7 za Magufuli za rejesha bilioni 10. Sakata la konteina TPA vigogo 40 mbaroni. Tukigeukia kurasa za michezo na burudani, Majira linaandika Simba Yanga hapatoshi leo. Simba kujiuliza kwa Azam Taifa, Yanga mgambo. Ibrahim Ajibu ndiye mpiga penati Simba. Jipu lazima litumbuliwe, Simba dhidi ya Azam, Yanga dhidi ya Mgambo Tanga. Malinzi ampongeza Nauye. Uhuru kwa upande wake linaandika Simba Yanga kibaruani leo, mashabiki kufurika Mkwakwani Taifa. Nyota wa soka auawa kikatili ni habari iliyoandikwa katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Uhuru. Man City Norwich kukamwana England. Habari Leo linaandika Azam Yanga Simba vitani, Kerr achimba mkwara ligi kuu. Gazeti la Mtanzania linaandika mshike mshike lala salama ya ligi kuu bara, na Daily News linaandika vita kuu leo kati ya Azam na Simba. Naam,